One, ayuni, awayuni, awayuni, awayuni. Sasa wacha nikuelezee kitu ambayo iko hapa. Hawa wamama wawili wanafanya wanalaliana wasichana kwa wasichana. Story ya hawa watoto, I think the idea of these children, hii idea imefanana na ile ya yule jamaa alikuwa alipatikana kwa nyumba ya ule KDF ambaye mtoto wa Precious anatafutwa hadi saa hii. Umeona yule mama ndiye amekuja na hiyo idea kutoa hao watoto hapo, unaelewa? Inamaanisha huyu mama alijua vizuri kazi ya huyu bwana anafanya, alijua kila kitu, hata alijua huyu jamaa, huyu mama ako na bwana, lakini alikuja kukula pesa yake ambayo anatumiwa na bwana yake, which mean huyu mama huyu anajiita huyu mwanamke mwenzake babe, watakuja kuachana na huyu mama. Let's talk the reality, watakuja kuachana kwa sababu there will be no income. Huyo KDF anamtumianga pesa, ndio hiyo pesa inatoka after 2 days 1000 oh, wale watoto wanakula. I like kama watoto wako safe, mimi sina shida so long as watoto wako safe. But according to my view, unaweza pata watoto wako safe because the kind of messages Dave amesoma hapo before inanikera kera kidogo. Umewachiwa sister yako as who? Hao watoto umemwachia as who? Kama sister yako, and are they related to you? Kuna message nyingine nimesikia hapo ati mama ya huyu kijana alikataa kuchukua watoto, aliwakataa. Why? Sijui kama ni mama yako ama ni mama yule KDF. But kama ni mama yako ama mama yako KDF, shame on them. Tangu lini shosho akane mjukuu yake? Tangu lini? Tangu lini? So mimi haja yangu ni watoto patikane. KDF move with his life, aendelee na maisha yake. Lakini kama mama yako ndiye alikataa watoto, I don't know wenye itakuwa, kwa sababu wao watoto watakuwa kwa hali ngumu zaidi, kwa sababu hakuna haja mama yako, it doesn't add up and it's not making sense to me. Kama mama yako mzazi anakataa kuchukua watoto akipeleka, kama bibi yako amempelekea, I don't know, sijasema ni mama yako, but nimesikia message ati mama alikataa nisimpeleke hao watoto. So mimi kusema kweli, huyu mama huyu alichukua watoto akapelekea dada yake, hana pesa. They were just there eating KDF's money, unaelewa? And she loved, they were in love because KDF's money. So this is going to be the end of them having money. What their next life? Maisha yao ingine itakuwa aje? The step life itakuwa aje? Wataenda kuachana, huyu mama atatafuta bwana yake kwa Senior Dave na mambo itachacha, na hapo ndio tutaanza kucheka. Saa hii sisi tunalia, lakini mbeleni mbele hapa tutacheka. I mean, hapa mbeleni tutacheka kwa sababu utakuja kwa Senior Dave Studio kumwomba msamaha akuite bwana yako, but I know watoto watapatikana. Otherwise, let's meet to the next episode and don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Otherwise, bye bye and thank you for watching as I come with more analysis as time goes.